Hiki ni kisa cha kweli. Nilingojea kwa hamu sana siku hiyo. Ni siku ya Jumapili. Sikutaka kusikia habari za kwenda kanisani wala gulioni. Nilichohitaji ni kitu kimoja tu, kwenda Maganga kwa Fox, mzungu niliyekuwa nikimsikia tu. Si hivyo, bali nilivutiwa na sifa za mahali anapoishi. Nilitamani nikajionee kwa macho yangu ili niweke historia. Sikuwa peke yangu, nilikuwepo na wanakikundi wenzangu waliojulikana kama HKS, yani hakuna kama sisi. Tulipatana kukutana sehemu ambayo matisheti yetu yalichapishwa. Rafiki yangu Josephine alipiga simu mara kwa mara huku akiniambia niwahi, kwani yeye anahitaji kupiga picha akiwa amepanda farasi. Nilikubaliana naye na kujiandaa haraka haraka, huku chai nikiona kama limao mdomoni mwangu, kwani sikutaka hata kula kutokana na shauku ya safari. Niliondoka haraka haraka huku nikiaga nyumbani kwa mbwembwe zote. Witi, nitarudi na picha nyingi nikiwa nimepanda farasi. Tena huwajui wazungu, nitakuletea picha zao, nilimwambia dada yangu na kumfanya acheke sana. Kisha nikatoka mbio kuelekea eneo tulilokubaliana kukutana. Haikuchukua muda mrefu kufika, kwani hapakuwa na umbali sana. Ilikuwa ni saa 3:30 tu, lakini niliwakuta watu wengi wakiwa wameshafika na wamekaa kwenye gari. Mara nyingi tumezoea watu wakiambiwa tukutane saa 3 kufika saa 4, lakini siku hiyo ilikuwa tofauti sana. Watu walifika kwa wakati. Hata wale waliotoka maeneo ya nje ya Mafinga walijitahidi kupanda magari ya asubuhi sana. Hakika wanakikundi wa HKS walikuwa na shauku ya kufika eneo lile. Watu walikumbatiana huku wakifurahi sana. Wengi wao walikuwa wakishangaana kutokana na kutokuonana muda mrefu. Ha, Edina na Josephine, mbona mmekuwa vibonge hivyo? Nilimsikia Beatrice akiongea huku akihamaki. Ah, hapa nimekonda, muulize Josephine, alijibu Edna na kumfanya Beatrice ashangae zaidi. Alice, nilimsikia kiongozi wa kikundi ajulikanaye kwa jina la Pablo akiniita. Haraka nilikwenda kumsikiliza. Aliniagiza nikanunue nyanya, vitunguu, karoti pamoja na mahitaji mengine ambayo yangehitajika. Niliwaita wenzangu ili wanisaidie. Tukaondoka pamoja. Humo njiani kila mmoja alionyesha kufurahi, huku raia wakitushangaa sana. Kiukweli tulipendeza sana, kwani tulivalia matisheti yenye rangi moja yaliyotufanya tung'are kama maua. Hakika sisi ni warembo wa HKS. Tulifika sokoni tukanunua mahitaji yote yanayohitajika kama tulivyoagizwa, na kisha tukarejea sehemu ambayo gari lilikuwa likitusubiri. Msaidizi wa dereva aliyeonekana kuwa mchapakazi alitupokea mizigo yetu na kupeleka sehemu ambayo mizigo huhifadhiwa. Watu wote waliingia kwenye gari na kuchukua nafasi zao. Vicheko na hadithi za hapa na pale vilitawala, huku nyuso zao zikionyesha furaha na shauku ya safari. Ilikuwa kama majira ya saa 5 hivi, kisha safari ikaanza. Safari yetu ilikuwa ni kutokea Mafinga kuelekea Maganga. Tulitumia takriban kama saa 3 hivi. Hii ilitokana na ubovu wa barabara, kama mnavyojua hali mbaya ya barabara za vijijini.
I've been holding on for so long, I can't remember why. The fire's gone, I'm all burnt out, the embers have gone dry. I don't need your love to carry
Tulikaribishwa na milima iliyofunikwa na uoto uliokolea rangi ya kijani na mashamba makubwa yenye viunga vya chai visivyoonekana mwisho wake, miti mikubwa na sauti za ndege walioonekana wakifurahia mazingira yao. Kila mmoja alitoa kichwa nje ili kuyashuhudia mazingira mazuri ya eneo lile. Punde tulikutana na barabara ya aina yake. Ni barabara iliyozungukwa na miti ya kufanana pande zote mbili. Hapo ndipo tulipoamua kushuka kwenye gari kwa ajili ya kupata picha ya pamoja.
I've been holding on for so long, I can't remember why. The fire's gone, I'm all burnt out, the embers have gone dry. I don't need your love to carry on. I don't need your love to make me strong. No. I've got courage to guide me through the dark. I've got courage to follow my own heart. Oh, not everyone you lose is a loss. Oh, at what cost? At what cost? I don't need your love to carry on. I don't need your love to make me strong.
Watu wote tulirejea kwenye gari ili kumalizia kipande cha safari kilichobakia.
Oh la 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 la, oh la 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 la, la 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 la. Wanatamani ingelikuwa ni ugonjwa nisipone, ila haiwezekani. Kipi tena mniombe tena, nanena dharani, mimi nitazikwa na yeye, yendo mwisho wa leli. Wapi tena nitembee, kanionyeshea ufanisi wa nje na ndani. Sina tamaa ya fisi, mfupa mfukoni, yeye tu ndo ananikidhi, kwingine sita.
Wow, tuliwaona farasi wazuri kwa mbali. Hii iliashiria kuwa tumefika. Tulipokelewa na Mmasai aliyevalia mavazi ya asilia. Alituonyesha eneo la wazi kwa ajili ya kuegesha gari yetu, kwani huo ndio utaratibu wa pale. Kisha viongozi wetu wakashuka kwa ajili ya kupewa utaratibu mwingine zaidi. Lo, ni ajabu sana. Hatukuruhusiwa kuingia eneo lile eti kisa wazungu wamo ndani, wakati sisi tulitoa taarifa wiki moja kabla. Viongozi wetu waliendelea kuwabembeleza vijakazi wale ili turuhusiwe kuingia ndani. Kwa kuwa tulitokea mbali, huku wengine wakitoka mikoa tofauti tofauti, haikuwa rahisi kugeuza gari namna hiyo wakati hatukipata tulichokifuata. Wakati mazungumzo yanaendelea, Agatoni alikuja huku akikimbia. Alituhesabu namba, watu wote tulifurahi, kwani tulijua tunaandaliwa farasi wanaolingana na idadi yetu. Ghafla alikuja mzungu mmoja na kuuliza kuna tatizo gani pale. Ilibidi tumweleze tena kuwa tulitoa taarifa ya kutembelea eneo lile wiki moja kabla, lakini sasa tunaambiwa haturuhusiwi kwa sababu kuna wazungu wapo eneo lile. Mzungu yule alionyesha ukarimu. Oh, poleni sana, kuna eneo langu jingine lipo kibao pale.
Ni zuri, mtaenjoy sana. Eneo lile ni zuri sana kuliko hata hili. Tena akaongezea kusema, haiwezekani mkamaliza mafuta yenu mkasafiri mpaka huku alafu msipate hata kile mlichokitaka. Nendeni huko mkaongee na wale walinzi, watawasikiliza na kuwasaidia shida yenu. Viongozi walikubaliana na kurudi kwenye gari, walitupa taarifa hizo wanakikundi. Hatukuwa na budi kukubaliana, kwani wahusika walitukatalia. Kwa mbali niliona farasi wakirukaruka. Mimi binafsi niliumia mno, kwani nilijua kuwa naondoka bila kuwapanda migongo yao. Na hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu kubwa ya safari hiyo. Kila nikikumbuka nilivyoondoka nyumbani kwa mbwembwe na kuahidi kurudi nikiwa na picha nyingi nimepanda farasi, jambo hilo lilinifanya nikose furaha. Kiunyonge, dereva aligeuza gari na safari ya kuelekea Kibao ilianza, sehemu ambapo tulihamishia matumaini yetu. Oh, nini tena? Ghafla gari ikazima na dereva akatuamuru wote tushuke, akidai kuwa gari imepata moto na isingeweza kupandisha mlima sisi tukiwepo ndani. Sawa, sio mbaya. Tulitumia nafasi hiyo kupiga picha na kuangalia mazingira mazuri asilia na ya kuvutia tukiwa nje ya gari.
Can you hear my heartbeat calling? Can you feel the love we're falling? Just take my hand and take me home tonight. Throwing caution to the wind, I'll take a chance and let you in. Just take my hand and take me home tonight. We defeat all impossibilities. Yeah, you and me will take our hearts and run free into the wild. Into the wild. Into the wild. Into the wild. Running so fast, can you find me in the dark? Oh baby, close your eyes and listen to the beat of my heart. Take my hand, don't be afraid. A love like ours just can't be tamed. Take my heart, just feel the beat. We'll leave tonight and run free into the wild. Into the wild. Into the wild.
Baada ya kumaliza kilima hicho, tuliikuta gari mbele kidogo. Wote tuliingia ndani ya gari na kuendelea na safari yetu ya kuelekea Kibao. Baada ya masaa machache, tulifika katika kijiji kimoja kilichokuwa kimechangamka sana na kilikuwa na watu wengi. Tulimwomba dereva atushushe ili tuweze kupata chakula, kwani njaa pamoja na kiu vilikuwa vimetushika. Watu wote tulishuka na kutawanyika ili kutafuta chochote kwa ajili ya kutuliza njaa. Huko kiongozi wetu pamoja na dereva walikuwa wakiendelea kuwauliza wenyeji kuhusu eneo tulilokuwa tunaelekea. Lo, inakasirisha sana, kwani wenyeji wale walituambia kuwa eneo tulilotaka kuelekea halipo na wala hawajawahi kulisikia, na pale ndio Kibao penyewe. Kama tulihitaji kwenda eneo jingine, basi ni nje ya kijiji kile na ni mbali sana, hivyo tungefika usiku sana. Baada ya muda mfupi, watoto walirejea kwenye gari na kupewa taarifa zile mbaya.
Mjadala uliibuka huku minong'ono ya hapa na pale ikisikika. Ina maana mzungu yule alituuza. Baada ya kujua kuwa sehemu hiyo haipo na ni ndoto tu, tuligundua kuwa jitihada zetu zimegonga mwamba, na hapo ndipo tulipokubaliana kurudi Mafinga. Lawama na mizozo vilitawala kwenye gari. Mwanachama mmoja alijulikanaye kwa jina la Mudi alisikika akisema,
Leo nikirudi nyumbani nitajifungia peke yangu, nitamtukana mzungu huyu usiku kucha.
lakini hiyo haikusaidia, tulikuwa tumeshashindwa. Tuliamua kutulia na kuendelea na safari. Ghafla ilisikika sauti ya mfano wa vyuma vikiwa vinavunjika. Dereva aliamua kusimamisha gari. Safari ilizidi kuwa chungu sana. Tulipoteza matumaini ya kuwahi kurudi nyumbani, na ukiangalia tulikuwepo watoto wa kike na ilikuwa ni muhimu sana kuwahi kurudi nyumbani. Tulikaa muda mrefu bila gari kutengenezeka. Giza nalo hilo likaanza kunyemelea. Mzozo uliibuka. Hawa walikuwa ni watu ambao walitakiwa kusafiri jioni ile ile kuelekea Iringa. Muda ulikuwa umekwisha kututupa mkono. Hivyo tungefanyaje? Ilibidi baadhi ya watu washuke na kuamua kutembea kwa miguu, huku wakijifariji kuwa watapata usafiri mbele. Hiyo ilitufanya tugawanyike katika makundi mawili, kwani kuna baadhi walitembea kwa miguu na wengine tulibaki na gari bovu. Nilisimama kinyonge sana, nikaamua kuingia kwenye gari. Taratibu niliingia mpaka siti ya mwisho. Nilifika na kukaa mahali pale. Nikaamua kumuomba Mungu. Nilimuomba sana Mungu asaidie ili gari letu liweze kupona na tufanikiwe kurudi Mafinga. Nilifanya hivyo kwa muda wa dakika 5. Nikakaa na kuegama katika siti yangu. Niliegama hapo mpaka nusu saa ikapita. Na mara nikasikia message ikiingia katika simu yangu. Nilipoifungua, kiukweli nilitabasamu. Alikuwa ni Josephine. Alituma ujumbe huu: Alice, nimefika Mafinga mjini. Tulifanikiwa kupata Noah njiani na hivi sasa tuko Mafinga. Nilimshukuru Mungu hata kwa kile alichotutendea kwamba wenzetu wamefika salama. Haikupita hata dakika 5, dereva naye alikuja na kuleta taarifa nzuri. Gari imepona, mnatakiwa kupanda kwenye gari tuondoke kwa ajili ya kwenda Mafinga. Oh, nilifurahi sana. Kweli Mungu yupo. Mungu anajibu maombi. Tulirejea Mafinga japokuwa kwa kuchelewa sana. Tunamshukuru Mungu kwani wazazi wetu walituelewa. Changamoto hiyo haipunguzi na wala haitapunguza mapenzi yangu kwa HKS na wala hainipi wasiwasi katika HKS safari ijayo.
Mambo vipi? Mimi naitwa Pabl𝚘, ni kiongozi na mwanzilishi wa familia hii ya HKS. Safari ya Septemba 24 haikuwa ya mafanikio kwetu, kwani ilikuwa ni nje ya matarajio yetu kwa 100%. Lakini pia ni safari iliyotuacha na funzo kubwa. Hapa na imani kila mtu kapata funzo kwa namna yake. Niambie wewe, umejifunza nini? Nipe maoni yako hapa chini.